Je, ulisikiliza JamboKenya?
Hapo ulipo, barabara unayotumia ni ubora wake ni upi? Kuna barabara pengine unaangalia hapo kwenu ukaona imekwama, kila siku umekuwa ukisema Ateya niulizie waziri. Sasa waziri huenda hajafika, lakini tuna PS Infrastructure Bwana Julius Korir studioni. Wewe mwenyewe tuambie, wewe ndio macho yetu hapo. Huenda yeye alipatia contractor kazi ama yani wizara, si yeye mwenyewe alipa ili contract, tuseme kumbe huyu anapeana contract, mwanze kusema oh, tutumie tenda na kadhalika. Yani kutoka kwa wizara husika kuna macontractor ambao hupewa kazi wakaanza kazi ikakwama. Wewe unaangalia unasema mwezi umepita, miezi miwili mitatu nne, hii barabara ya kwetu haipitiki ama imekwama. Yuko hapa ataweza kujibu, ataiangazia kuambia pengine hii barabara contractor alifanya hili, wengine mpaka wakasimamishwa sababu hawakuwa wanafanya kazi nzuri. Kwa hiyo tunaangazia miundo msingi hususan barabara zetu kote nchini.
City Center ndio utoke. Lakini sasa kuna Eastern Bypass, kuna Outer Ring, na hivi tunapoongea tunafanya mpango ili tuweke dualing of Eastern Bypass. Alafu kuna Greater Eastern ambayo itatokea pale karibu Athi River, ipite kule Kangundo Road na iende mpaka Thika. So hiyo ni mipango ambayo tunafanya ili tupunguze traffic jam Nairobi. Ingine unajua Western Bypass. Haya, hivi karibuni tunafungua hii barabara kutoka Ngong Road inapitia Kibera mpaka Lang'ata Road. Hiyo pia ni kutoa decongestion so that tukuwe na alternative routes ambayo wananchi wanaweza kutumia. Haya, kuna hii Ring Road ya Upper Hill mpaka James Gichuru. Hiyo pia ni moja ya ile ya kudecongest city. Kuna hii Red Hill, that is kutoka James Gichuru mpaka Red Hill. Hiyo pia ilikuwa ni namna ya kudecongest. Kuna nyingine tunatengeneza pale Westlands kutoka pale Sarit Center inaingia mpaka Deep Sea na inaenda all the way mpaka Limuru Road. Haya yote ni kuweka alternative routes ili mtu badala ya kufuata njia moja unaweza kata mkato na ufike penye unaenda kwa haraka. Na tunatarajia kwamba tunapomaliza haya mipangilio yote tutaweza kupunguza muda wa usafiri kwa Wakenya wa Nairobi kwa zaidi ya nusu ya ile wakati wanatumia sasa hivi. Ngong Road pia unaona vile tunapanua. Tumepanua phase 1 mpaka pale Prestige. Tunapoongea sasa phase 2 kutoka Prestige mpaka pale Dagoretti Corner iko karibu, I think it is ni kama 50, 60% complete. Alafu kutoka Prestige nini Dagoretti Corner all the way to Karen, hiyo pia tunapanua ili sasa usafiri inakuwa rahisi, kwa sababu ukiangalia traffic jams Nairobi sasa ni Lang'ata Road, Ngong Road, alafu Thika Road, kwa sababu wakati tulifungua hiyo barabara ikapanuka, Wakenya wengi walienda wakanunua makazi na manyumba zao kule.
Barabara zetu macontractors wanapozikarabati, wengi wanalalamika kwamba hawazingatii ama hawakumbuki kwamba kuna watu wa kutembea kwa miguu na kuna wanabodaboda na kadhalika. Bwana PS.
Asante, asante sana Bwana Vincent. I think nataka kuelezea kwamba wakati tuna design barabara yoyote, particularly kwa upande za miji, kuna minimums ambazo hatuwezi tukapunguza. Ya kwanza ni barabara yenye gari itatumia, alafu kando yake nusu mita tunaweka ya watu ya baiskeli na watu ya motorbike.
Yes.
Alafu kule kando baada ya mtaro ya maji tunaweka footpath. Na ukiangalia barabara zote mpya ambayo tunajenga hapa Nairobi na hata Mombasa kwingine, hiyo ni minimum ambayo tunaweka. Huwa tumeweka sasa footbridges, na hata tunaendelea kuassess kuangalia. Mbeleni tulikuwa tumeweka footbridges 5. Baada ya assessment, wakati barabara iliisha, tukagundua kwamba sio 5, tunataka zingine zaidi 6. Haya, pale mwisho karibu na Taj Mall, ile nyumba ambayo iliangushwa, mbeleni termination na kuingia kwa hii barabara ya Eastern Bypass ilikuwa ngumu kwa sababu ya hiyo nyumba. Na sasa vile imetolewa, sasa tunatengeneza a nice exit na entry to Outer Ring Road.
Okay.
So hiyo nyumba haikukuwa ati ilitusumbua.
Na kwa vile wakati huo tulikuwa tunataka kuhakikisha kwanza tumemaliza the main road, sasa vile imetoka kwa njia tumeweka pesa ili sasa kutengeneza pale ndio kuingia na kutoka inakuwa rahisi.
Burudika, fahamishwa na uelimike ndani ya Jambo.